Tulikuwa tunaonekana kila Jumamosi.
Mm.
Mimi na marehemu Steven Kanumba nakumbuka tukasema hapana. Tukakaa, tulikuwa tuna sehemu yetu pale Kaole, tukitoka tunakaa tunakula ubwabwa na maharage pale tunamaliza.
Mm.
Lakini tukaa tunajadiliana bana, sisi tumeonekana sana bure na watu.
Mhm.
Na tunakaa, sababu nilivyokuwa nawafundisha nilikuwa naita zile sinema za Kinigeria pale.
Mm. Mm. Mm.
Kuna siku wanakuwa tu wanaangalia sasa, wajifunze wenzetu wanaigiza vipi, wanavyo protect your character nini na nini.
Mm. Mm.
Akasema tumeshaonekana sana bure.
Mm.
Ifikie muda sasa sisi watu watununue.
Mm.
Wanatununuaje?
Mm.
Kutengeneza filamu kama za wanatengeneza wa Nigeria. Kanumba kanaambia mimi na tajiri anaitwa Mtitu Game.
Mhm.
Ah, kweli kweli eh. Basi kesho twende. Tukaenda kwa yule bwana, yule bwana alikuwa yuko very interested na hiyo kazi.
Mm.
Na anaipenda kweli hiyo kazi na hela anayo kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kwa tukaenda pale tukazungumza, tukakubaliana naye.
Mm.
Mimi sasa nikaingia pale kama director na mwigizaji. Kanumba akaingia kama mwandishi na mwigizaji.
Mm. Mm.
Ndo sinema yetu ya kwanza pale ndo tukaitengeneza hiyo Johari.
Okay.
Ikafanya mabadiliko makubwa sana nchini hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Hata zile sinema za Kinigeria sasa tukaanza kuzipunguza taratibu.
Mm. Mm. Okay. Sasa wakati mmetoka na Kanumba mmeamua kusema sasa tunataka tutengeneze thamani yetu kwa Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mkatengeneza filamu yenu ya kwanza ilikuwa ikiitwa Johari.
Johari hiyo.
Na hii filamu ilileta mapinduzi gani au ilibadilisha vipi game ya filamu nchini Tanzania? Maanake haikuwa ya kwanza kwenye soko, ilizikuta nyingine.
Nakumbuka sawa, tulizikuta nyingine, nadhani ilikuwa Girlfriend.
Mm.
Ndio ilikuwa sinema ya kwanza pia kuleta mabadiliko makubwa sana. Wacheza kina Mona Lisa, nadhani kiongozi aliongoza George Tyson.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini baada ya ile Girlfriend ile, hii Johari ndio ilikuja kufanya mabadiliko makubwa sana hapa nchini Tanzania.
Mm. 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 Kwa maana ya kupendwa zaidi.
Ye kupendwa na kuwashtua watu, kumbe kuna watu wanaweza kuigiza filamu za Kitanzania na zikapendwa.
Mm. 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 Mm.
Yaani tuliishitua hii Afrika. Nakumbuka tulipigwa simu kutoka mpaka Nigeria na director mmoja anaitwa Femi Ogedebe akitaka tushiriki sinema moja Nigeria kule.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile Johari ilileta mapinduzi makubwa. Nadhani ndio safari ya watu wengi kuanza kuona kwamba kumbe si lazima sasa kutegemea television, tunaweza kuigiza filamu na tukaweza maisha yetu yakaenda kama kawaida.
Mm. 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 Mm.
Maana tulipofukuzwa tulikuwa hatuna option, tukasema sasa ndo tunaelekea kufa.
Mm. Mhm.
Maana hii ndo TV tunayoitegemea na TV kubwa.
Mm.
Sasa tumefukuzwa hapa tunaelekea kufa.
Mm.
Ndo tukasema hapana, lakini hatuwezi kufa, vipaji tunavyo.
Mm.
Hebu tu watununue watu. Ndo tukaenda sasa kwa yule jamaa yetu Game Face kwa Mtitu Game, ndo tukaanza pale safari yetu ya Johari, ikafanya mabadiliko makubwa sana. Na sinema za Kinigeria zikaanza kwenda chini.
Mm.
Baada hapo tukatengeneza tena filamu nyingine inaitwa Dangerous Desire.
Kupungua. Mm.
Nayo ikafanya vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo tukaendelea kulipoteza ile soko la Kinigeria.
Mm. La Nigeria.
Ndio watu wote sasa wakaamka wakaingia katika mambo ya uigizaji wa filamu.
Mm. Mm. Okay.